Bao 1-0 dhidi ya KMC. Mashabiki labda walitegemea kuona Young Africans ikishinda mabao mengi kama ambavyo wamezoea kwenye michezo mingi iliyopita ambayo imecheza.
Kichwa kichwani kwamba kuna mzigo.
Kwako umeutazama vipi mchezo na ulidhani kulikuwa kuna ushindi mkubwa zaidi ya huu ambao umeupata leo bao 1?
Matokeo mazuri kwenye football yoyote ile ni pointi 3, ndio ambacho Young Africans tumekipata pia siku ya leo. Tayari tumeshafikisha pointi 9 kwenye msimamo wa ligi na tunaendelea kusogea. Watu wote wanaojua mpira duniani wanasema kama hauperform kwenye level yako kubwa, shinda huo mchezo.
Nyanyua taa mwanangu, nyanyua
Na ndicho Young Africans tunakifanya. Nafahamu shauku, kiu na hamu ya mashabiki wa Young Africans ni kuona kuna mvua ya magoli kwenye kila mechi, na hata wachezaji wanajitahidi kulifanya hilo, lakini nafasi na wakati bado pengine haujafika. Kwa sasa hivi Mungu anachotusaidia tunapata pointi 3, hatuangushi matokeo mazuri, tunayapata pointi 3 na tunazidi kusogea mbele. Kauli yangu ni ile ile, the more tunaendelea kucheza, tunashinda, tunapata matokeo mazuri, ipo siku mambo haya yatakubali. Lakini la pili, lazima pia tuwapongeze KMC. Nafikiri mliona tulianza kwa gia kubwa, tukafunga goli la mapema na tactically wakaonyesha kwamba hawakupanic. Licha ya kufunga goli la mapema ambayo tuliamini lingeweza kuwachokonoa wa vurugu hivi, lakini wakasalia mchezoni na wakafanya kama ambavyo timu ndogo zinafanya zikicheza na Yanga. Wanarudi nyuma, wanapunguza idadi ya magoli, mechi ikiisha 1-0. Nimeona ndugu yangu Chukuchuku hapa alikuwa anakumbatiana na kocha wake, wanapongezana kwamba umetulindia aibu, tumeondoka tumefungwa 1-0 na wanashukuru. Kwa hiyo hiyo nayo imekuwa ikitupa changamoto, lakini naamini kwenye uwanja wa mazoezi ataendelea kufanyia kazi Master Gamondi, na inshallah kadri tunasogea mbele tutakuja kupata kile ambacho tunahitaji.
Huoni kama unamkata kichwa.
Sasa hivi tuendelee kumshukuru Mungu, tunashinda vizuri, hakuna haramu yoyote, hadhulumiwi mtu yoyote, boli inapigwa, magoli ni halali, tunapata pointi 3. Tukishaingia kwenye dhuluma, kwenye haramu, kudhulumu haki za watu, itakuwa ni jambo baya. Sisi Young Africans tunashinda halali, magoli halali, na hakuna haramu yoyote, hakuna dhuluma. Mpinzani anatoka hapa anashangilia akafungwa moja, sio watu wengine wanaondoka wapinzani wanaanza kumwachia Mungu awafanyie vitu vibaya wanaodhulumu. Sisi tunacheza mpira mzuri na ipo siku mambo yatafunguka, atafunga magoli mengi inshallah.
Msimu uliopita kutokana na historia ya timu hizi mbili KMC na Young Africans kwenye uwanja huu kulikuwa na idadi kubwa sana ya magoli, lakini kabla ya Jumapili ya leo mlitengeneza ile slogan ya ni Jumapili ya kuforce. Mlichungulia kitu gani?
Sisi tuko nyuma kwa ajili ya kuwapush wachezaji wetu. Sisi viongozi, mashabiki, wanachama. Kwa napongeza sana mashabiki wa Yanga ambao wamekuja leo. Mechi imepigwa saa 3 usiku, saa hizi ni karibia saa 6 kasoro, lakini wamekuja kwa wingi na wanaondoka manyumbani. Saa sawa tulikuwa tunafuata mechi ya UEFA Champions League leo usiku mwingi hapa, lakini wameitikia, wamekuja. Kwa hiyo napongeza sana mashabiki wa Young Africans. Kesho ni siku ya kazi, lakini wamejitahidi kuja kuisupport timu yao. Tulitengeneza slogan kwa ajili ya kupush wachezaji tupate matokeo mazuri, na walianza vizuri, tukafunga goli la mapema, lakini naamini inshallah tunapozidi kuja, tunapozidi kuforce, ipo siku tutapata tunachokitaka. Mechi ijayo ni tarehe 3, tunacheza na Pamba, si ndio? Tunacheza na Pamba. Kwa hiyo Pamba na wao waje, wamejiandaa vizuri, ni timu nzuri, haijaanza vizuri, lakini tutakutana nao na tutajaribu kuforce tena. Ikikubali kama nilivyowaambia, hiki chuma kuna siku itakubali. Tukishakubali hiki, mtaona damu nyingi sana zinatapakaa hapa. Swala la muda tu. Maisha haya, asante.
Watani zenu Simba wanakuwa na mwendelezo mzuri kwenye kushinda, mnawazungumziaje kama wapinzani?
Eh bana, usiku mwema ndugu. Mengine yanasababishwa na njaa.